Tumsifu, tumsifu, tumsifu. Asante Baba we. Tumsifu na tumsifu. No, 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 no. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
40 jangwani bila kula wala kunywa. Bwana aliongozwa naye Roho mpaka nyikani. Siku 40 jangwani bila kula wala kunywa. Bwana aliongozwa naye Roho mpaka nyikani. Siku 40 jangwani bila kula wala kunywa. Bwana aliongozwa naye Roho mpaka nyikani. Siku 40 jangwani bila kula wala kunywa.
Mjaribu akamjia akamwambia, Bwana Yesu, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe yawe mkate. Bwana Yesu akamjibu, mtu hataishi kwa mkate, bali katika kila neno litokalo kwa Mungu Baba. Mjaribu akamjia akamwambia, Bwana Yesu, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe yawe mkate. Mjaribu akamjibu akamwambia, hataishi kwa mkate, ila kwa neno lake Mungu.
Mjaribu akamjia kamwambia, Bwana Yesu, ukinisujudia nitakupa miliki yote. Bwana Yesu akamjibu, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine ila yeye peke yake Bwana. Karibu Roho, karibu, karibu Roho maishani mwetu, karibu, karibu Yesu utuo, karibu Roho, karibu, karibu Roho maishani mwetu, karibu, karibu Yesu utuo, karibu Roho, karibu Roho maishani mwetu, karibu, karibu Yesu, bila wewe hatuwezi yo maishani mwetu, karibu, karibu Yesu utuongoze.
Upya. Ninapohuzunika, wanirejesha upya.
Zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana, kwani mwajua ya kuwa taabu yenu si bure katika Bwana.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58, msomaji soma.
Amen. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana.
Amen. Bwana apewe sifa. Mkazidi. Yaani kazi ya Mungu haitakiwi kwenda likizo. Yesu alifanya kazi ya Mungu miaka 3.5, hakupumzika. Siku moja tutapumzika kule, lakini hapa ni kufanya kazi ya Mungu kuzidi. Yaani ukiona mwaka huu fanya kuliko mwaka jana. Ukipata mwaka mwingine fanya kuliko mwaka uliopita. Usirudi nyuma, kwenda mbele. Natoka imani hadi imani, utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo mkazidi, uongeze bidii katika kusoma Biblia, uongeze bidii katika kutoa sadaka, uongeze bidii. Bwana apewe sifa. Niliposoma hapo panasema mahali hazina yako ilipo ndipo na roho yako itakapokuwa. Nikabadilisha mtazamo wa kutoa sadaka. Natoaga sadaka tofauti sana. Mimi huwa na bahasha mbili kabatini kwangu. Nina bahasha ya fungu la 10, nina bahasha ya sadaka. Nilishajiwekea kiwango kwamba Mungu sitaki kutoa chini ya shilingi kadhaa Jumapili. Nilishajiwekea kiwango. Kwa hiyo Mungu akanipa akili akasema ili uweze kufanya hiyo, hakikisha unaweka bahasha ya sadaka. Unapopata hela toa fungu la 10, alafu toa baadhi uweke kwenye bahasha ya sadaka, ili bahasha yako ya sadaka ikae na hizo hela za sadaka. Inapofika Jumapili unakuwa upati shida. Nilishajipangia kiwango. Huwezi kutafuta sadaka Jumapili asubuhi. Jumapili asubuhi unatafuta sadaka ya kwenda kanisani. Kama una basi. Lakini kumbuka, kama ungekuwa mlevi, ungekuwa unaweza kwenda kwenye baa bila mahela. Unaweza kwenda kwenye baa bila mahela? Hamna. Sasa angalia walevi wanakwendaga na mahela, wanayapata, wanaweka hela za weekendi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo jifunze, hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa. Haya mambo usipoyashughulikia ukiwa hapa, ukifika mbinguni utaaibika. Na Mungu anataka utoe kadiri ya ulivyo navyo. Aliyepewa vingi kwake vitadaiwa vingi. Mwe mnasema Biblia, aliyepewa vingi kwake vitatakwa vingi. Unakumbuka siku ile watu wanatoa sadaka, Yesu yuko anaangalia. Wakatoa, wakatoa, wakatoa. Walipomaliza kutoa, Yesu akatoa tangazo. Akasema aliyetoa ni wangapi? Mmoja. Akasema huyu mama ametoa senti ndogo, lakini ametoa kile chote alichokuwa nacho. Nyinyi wengine mmetoa mabaki mabaki. Hiyo lazima ikutengeneze akili. Kumbe Mungu anaangalia unatoa kiasi gani katika ulicho nacho. Bwana apewe sifa. Yaani kuna mtu anaweza akatoa 2,000, kumbe amemzidi aliyetoa 10,000, kwa sababu aliyetoa 10,000 ana mamilioni mengi. Mungu alitegemea huyu angetoa 30,000 au 50,000 sadaka. Sasa anatoa 10,000. Huyu ametoa 2,000, nyumbani ameacha 8,000 tu. Alikuwa na 10,000, katoa 2,000, kaleta sadaka, nyumbani kaacha 8,000 tu. Wewe umetoa 10,000, nyumbani umeacha milioni 40. Kwa Mungu hujafanyaje? Kwa hiyo muwe makini, baada ya muda tutaenda kwetu. Sawa jamani? Muwe makini, baada ya muda tutaenda wapi? Kwetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Biblia inasema hivi, basi kanisa likapata raha. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 31. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi, Galilaya na Samaria, likajengwa likizidi na kuongezeka katika kicho na faraja ya Roho Mtakatifu. Kicho. Maana tunatakiwa tuzidi na kuendelea katika kicho cha Bwana. Maana wenzetu walizidi na kuendelea katika kicho cha Bwana. Kicho cha Bwana manake ni kicho, manake hofu, hofu, hofu. Kuendelea kwa kanisa, maendeleo ya kanisa. Mungu analipima kanisa maendeleo yake, analipima kwa kitu hiki kimoja, ni kwa kiwango gani watu wake wanamhofu Mungu. Na kujua kanisa lile watu wanamhofu Mungu, utalipima wanahudhuriaje ibada, wanatoaje mafungu ya kumi, wanatoaje sadaka, ni watii kiasi gani wakiambiwa jambo. Hiyo ndio inakupa picha kwamba hawa watu wana hofu ya nani? Ya Mungu. Mungu ndiye amenipa mapato haya, lazima nimtolee sadaka vizuri. Mungu ndiye amenipa, lazima nimtolee fungu la kumi. Mungu ndiye amenipa uhai, lazima niende kumwabudu. Mungu anapima hivyo. Bwana apewe sifa. Mungu anakupima hivyo. Hakupimi kama watu wanavyokupima. Anakupima kwa vigezo hivyo. Kwa hiyo maendeleo ya ukitaka kujipima kama umeendelea kiroho, jipime ni kwa kiasi gani unamhofu Mungu. Ni kiasi gani unampa nafasi ya kwanza. Ni kwa kiasi gani unatetemekea Mungu alichoagiza ufanye. Mungu alisema nifanye hivi. Mungu alisema nifanye hivi. Mungu alisema nisifanye hivi. Mungu alisema nisifanye hivi. Unaishi hivyo. Mungu alisema nisifanye hivi. Mungu alisema nisifanye hivi. Mungu alisema nifanye hivi. Mungu alisema nifanye hivi. Unaishi hivyo. Wewe ndio unaobariki moyo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kanisa, inasema hivi, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 52. Na wanafunzi, Biblia inasema, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Mnaona sifa ya watu waliookoka wa nyakati zile. Sifa yao ilikuwa ni kwamba walijaa furaha na walijaa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio inatakiwa kuwa sifa ya kanisa. Hiyo ndio utambulisho. Ifike mahali waseme lile kanisa la, ili inaitwa kanisa la wapi? Sege Chechea. Cheo, Cheyo. Wafike, unajua lile kanisa FPCT Cheyo, wale wamejaa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio inatakiwa kuwa sifa. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio inatakiwa kuwa sifa. Wasiseme wanavaa suti, wasiseme wanavaa vitenge, hiyo sio sifa. Lakini sifa, watu waseme lile kanisa wamejaa Roho. Ukisikia mnaitwa hivyo, moyoni mwako mshukuru nani? Mungu. Tafuta hiyo sifa. Hiyo ndio sio sifa peke yake ya kanisa. Bwana apewe sifa. Tuanze hivi. Biblia inasema walipokutanika, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Walipokutanika wakamuuliza, Bwana, huu ndio wakati unairejeshea Israeli ufalme? Yesu akawajibu akasema, si kazi yenu kujua majira na mamlaka ambayo Mungu ameweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Ila mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Jerusalem, Uyahudi, Samaria hata mwisho wa nchi. Akasema hayo mengine msiyasumbukie, la kwenu ni hili, urithi wenu, zawadi yenu, mnachotakiwa kukihangaikia, kukitafuta ni hiki: mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Hicho ndicho kitu Mungu alilipa kanisa. Hiyo ndiyo zawadi kubwa ya kanisa. Hiyo ndio kitu cha thamani kuliko vitu vyote Mungu aliliachia kanisa. Hicho ndicho kitu kanisa linatakiwa kukitafuta. Hicho ndicho kitu kanisa linatakiwa kukihangaikia. Vitu vingine vitakuja. Bwana apewe sifa. Wakati Sauli amechaguliwa kuwa mfalme wa Israeli, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Wakati Sauli amechaguliwa kuwa mfalme wa Israeli, kuhani Samueli akamwendea, sikiliza mfalme Sauli, umechaguliwa kuwa mfalme wa Israeli. Utaratibu wa Mungu uko hivi: Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, na utageuzwa kuwa mtu mwingine. Roho akija juu yako unageuzwa kwa mtu mwingine. Kuomba kwako kunabadilika, kuwaza kwako kunabadilika, ufahamu wako juu ya Mungu unabadilika siku kwa siku. Bwana apewe sifa. Kanisa linahitaji nguvu ya Mungu. Mgonjwa akiletwa hapa anapona, watu wanaenda kutangaza kule. Peleka kanisa lile. Mtu akija hapa sijui yuko anapona, watu wanaenda kutangaziwa kule. Utaona watu wanaanza kuja. Kinachokosekana ni nguvu ya Mungu kwenye kanisa la leo. Tunapokuwa kwenye ibada tuwe rohoni. Usio kwenye ibada unawaza waza furu. Siku hizi watu kwenye ibada wapo kwenye ibada, wako na masimu, wanachati na masimu. Namna hiyo huwezi kumpata Mungu. Mungu anataka ukikaa kwake basi aone akili yako iko kwake tu. Lakini tukimchanganya changanya hivi tutapuyanga jangwani muda mrefu. Alafu hatutaelewa shida iko wapi. Kumbe shida tunayo sisi. Yesu asifiwe. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza ilikuwa ni kipaumbele. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kanisa la kwanza kujazwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni kitu namba moja cha msingi na cha muhimu. Leo tunapuuza. Mungu akituacha tukae kwa kupapasa papasa. Alitupa Roho Mtakatifu atuongoze twende kwa kuona, sio kwa kubahatisha, sio kwa kuamna. Roho Mtakatifu anakuja kumdhibitisha Yesu ndani yako. Unajielewa, unajitambua na unakuwa mtu asiyekuwa wa kawaida. Bwana apewe sifa. Usipuuze, mtafute. Una uwezo wa kumtafuta, kuomba, ukamlilia Mungu, nataka kujazwa. Unaweza ukajazwa hata unatembea barabarani. Unaweza ukajazwa huko nyumbani, unaweza ukajazwa mahali popote. Roho Mtakatifu ni wa muhimu, na upende kujazwa mara kwa mara. Yaani usifike mahali ukasema mimi nimetosheka. Hamna, mambo ya Mungu huwa hamna kutosheka. Yaani Mungu anavyo vitu haishiwi kukupa. Bwana apewe sifa. Yaani sisi sio wa kawaida ujue. Yaani ujue hivyo kabisa kabisa. Hata sema akikwambia wewe ni mdogo, nakwambia hivi, kwa kuwa umeokoka, Roho wa Bwana yuko juu yako, mwana wa Mungu anakaa ndani yako, wewe sio wa kawaida, ujijue hivyo. Nani yuko tayari kujazwa? Amina, tusimame.
Mungu anaitaka hiyo sauti, alafu anakupa mahitaji yako. Karibu Roho moyo ni mwangu, karibu Roho moyo ni mwangu, karibu, karibu Roho. Uko nyuma kuwe na utulivu. Moyo ni mwangu, karibu Roho moyo. Imba karibu, ingia rohoni, muone Yesu yuko hapo hapa, amesimama hapo, amesimama karibu na wewe, anakwenda kufanya vitu visivyo vya kawaida kwako. Sema karibu, karibu Roho moyo Sema, inua mikono yako juu. Karibu Roho moyo. Imba karibu, karibu. Roho Mtakatifu karibu. Uliyehaidiwa karibu Roho moyo. Sema karibu Bwana Yesu katubatize leo. Wewe ndiwe ubatizaye. Batiza kanisa lako. Yesu, batiza kanisa lako. Da, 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 da. Da, da. Da, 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 da. Nenda, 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 nenda. Bwana ameshuka akubatize, akubatize. Aliahidi, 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 aliahidi. Pokea.